Kwa majina naitwa Anna Lema, ni mkurugenzi wa Adorable Wedding Trade Fair ambayo ni maonyesho ya biashara yanayokutanisha watoa huduma wote wa sherehe Tanzania. Naongelea ma MC, wapambaji, wapishi, watu wa accessories, keki, saluni, wauzaji wa nguo za harusi, kumbi, honeymoon, yani kila kitu unapoongelea sherehe basi unaongelea Adorable Wedding Trade Fair. Maonyesho haya yalianza mwaka 2018, kwa hiyo ni mwaka wa 6 mfululizo tukiwa tunafanya maonyesho haya, na ni mwaka wa 4 mfululizo tukiwa tunafanyia hapa Mlimani City. Tumejipanga vizuri kwa ajili ya maonyesho haya na ninapenda niwakaribishe wote hapa Mlimani City kuanzia kesho tarehe 28. Tutakuwa hapa kuanzia asubuhi saa 2. Vendors wote wamejipanga vizuri, tuna watu wa huduma wengi ambao wamejipanga vizuri. Mwaka huu tuna ongezeko kubwa la watu wa huduma, lakini pia tunapenda kuwashukuru sana wadhamini wetu wakiwa namba 1 ni CRDB Bank kwa kutuwezesha kukaa mahali hapa comfortably, lakini pia kwa kutambua mchango mkubwa wa watu wa huduma wa sherehe Tanzania. Manake ni tasnia kubwa ambayo inatoa ajira kubwa kwa Watanzania wengi, hasa wale ambao walikuwa wanaaminika kwamba hawezi kupata kazi, wenye kipato cha chini, basi wote wameweza kuwa accommodated kwenye tasnia hii ya sherehe. Lakini pia tunapenda kuwashukuru sana ST Bongo pamoja na media mbalimbali ambao wameweza kufika mahali hapa siku ya leo, hasa ST Bongo kwa kuweza kuendelea kutufanya tuonekane duniani, lakini pia kwa kuweza kuwasaidia watu wa huduma hawa waweze kuonekana. Nia na madhumuni ya Adorable Wedding Trade Fair ni kuweza kumwezesha mtoa huduma wa kipato cha chini, cha juu na mtu yeyote ambaye anahisi kwamba anaweza kufanya biashara basi aweze kuonekana. Na kwa kupitia platform ya ST Bongo wameweza kuonekana. Kwa mwezi mzima tulikuwa na interview mbalimbali ambazo watoa huduma wetu waliweza kwenda kujielezea pale. Kwa hiyo tunapenda sana kuwashukuru kwanza ST Bongo kwa kuweza kutusponsor vizuri na kuweza kuaccommodate watoa huduma hao wakaweza kuonekana. Mimi kama Ana, mimi kama mkurugenzi nashukuru sana kwa ajili yao. Lakini pia napenda niwashukuru wadhamini wote, kuna Sekiland Fashion, kuna Simply Deco, CRDB nimeshawataja kama main sponsor. Kwa hiyo napenda niwataje wengine UTT AMIS na wengine wote ambao Maendeleo Benki ambao wameweza kutudhamini. Tunawashukuru sana michango yenu mikubwa ambayo mmeendelea kuitoa kwa ajili yetu. Lakini hasa tunapenda kuwashukuru watoa huduma ambao wote mnawaona wako hapa siku ya leo, wametumia gharama zao kubwa kuweza kuweka mabanda, na kuanzia kesho basi mtaanza kuona kazi zao ambazo wanazifanya. Wewe ambaye ni Mtanzania, uko nyumbani, uko kazini, mahali popote ambapo unatuangalia kutoka hapa Mlimani City, tunapenda kuhakikishia kwamba tumejiandaa vizuri, watoa huduma wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kuonyesha kazi zao duniani. Wewe ambaye ni bibi harusi mtarajiwa, bwana harusi mtarajiwa, usipange kukosa kuja Mlimani City kwa hizi siku tatu, kuanzia kesho saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Tutakuwa na maonyesho, lakini pia tutakuwa na burudani mbalimbali, tutakuwa na fashion show na vitu vingine vingi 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 vizuri. Tutakuwa na wageni rasmi. Kwa hiyo usipange kukosa kuja Mlimani City. Tunaita ni weekend ambayo ni mtoko wako wa Mlimani City kwa ajili ya Adorable Wedding Trade Fair. Asante.
Asante sana. Labda hapo kidogo kidogo, najua kuna wakati wa maswali unakuja, ila nilitamani kusikia umewakaribisha watu vizuri kabisa na maelezo yako yamenyoka vizuri kabisa, Madam Mkurugenzi. Lakini kuna mtu anajiuliza, je, mambo yote mazuri haya anakujaje? Kuna kiingilio na kiingilio ni kiasi gani? Watanzania ni waoga sana, hebu waambie.
Asante sana. Kiingilio ni shilingi 3,000 tu, yani ni kama bure, yani unakuja kwa ajili ya umekaa kwenye AC, unaonja keki, unaona watu wa huduma wote sehemu moja, yani unavyoenda kwenye vikao vya harusi ukaanza kujiuliza nampata wapi MC, nampata wapi mpambaji, nampata wapi mtu wa keki, nitampata wapi katara. Basi yote unayapata pa Mlimani City kwa kiingilio cha shilingi 3,000 tu. Karibuni sana.
Asante sana. Asante sana. Basi Mkurugenzi, nakushukuru, pengine nitakurudia baadaye kwa ajili ya maswali na majibu. Kwa sasa naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mwakilishi wa mdhamini mkuu Wa maonyesho yetu ya Adorable CRDB Bank. Karibu sana dada yangu, jitambulishe, alafu utatuambia kama mdhamini mkuu umeona kuna kitu gani kwenye haya maonyesho ukasema na mimi nitie mkono wangu kidogo hapa. Karibu.
Asante sana. Mi kwa majina naitwa Brigita Bartholome, ni meneja wa biashara CRDB tawi la Mlimani City. Sisi kama CRDB, this is the second time ambayo tumesponsor ya maonyesho na tumesponsor Adorable Wedding kwa sababu tumeona mwamko ni mkubwa katika hii sekta, tumeona inakuwa vizuri sana, na katika hiyo sekta tumeona sisi kama benki tunaweza tukainvest tukapata wateja wengi zaidi pia kupitia hiyo Adorable Wedding Trade Fair. Kwa maana hiyo tunawaalika pia sana wote mje CRDB, pia tutakuwepo kwa muda wa siku 3, tutakuwa tunatoa huduma mbalimbali ikiwepo kukufungulia account. Kwa hiyo kama unahitaji account, una account ya CRDB ya personal, ya biashara, tutakuwepo. Unahitajika tu kuwa na kitambulisho cha NIDA au cha KURA au driving license au passport, tutakuwepo CRDB, tutakufungulia. Hatutahitaji wewe uje na picha, njoo na kitambulisho chako tu, tutakufungulia account. Pia tutakuwepo kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali, ushauri kuhusiana na mikopo ya aina mbalimbali. Kama mjuavyo, benki ya CRDB tuna mikopo ya aina mbalimbali, kwa hiyo pia tutakuwepo kwa muda wa siku 3, tutatoa pia hizo huduma kwa ajili ya watu watakaokuwa wanahitaji. Lakini kubwa zaidi, kuna kampeni inaendelea katika benki ya CRDB ya Sim Banking kwamba unapotumia akaunti ya CRDB kwa kufanya miamala kupitia Sim Banking platform, unajiwekea nafasi ya kushinda. Unaweza ukashinda hela taslimu, unaweza ukashinda simu, unaweza ukashinda gari. Kwa hiyo tunaomba wateja wa CRDB kesho na ambao sio CRDB, CRDB tutakuwepo kwa muda siku 3 na tutakuwa tunatoa huduma za kibanki. Karibuni sana CRDB. Usipange kupitwa. Tutakuwepo hapa kwa muda siku 3. Kwa hiyo karibu sana sana sana. Asante.
Asante sana. Basi mtazamaji, kama jinsi unavyoendelea kusikia ni kwamba maonyesho haya ni makubwa kweli kweli na yana tija. Ndio maana mwaka huu kuna ongezeko kubwa sana la vendors ama watu wa huduma za sherehe ambao wamejiunga katika maonyesho haya. Lakini si hivyo, tumemsikia main sponsor ambaye ni CRDB Bank akijidadavua kwa nini ametia mkono wake katika maonyesho haya. Kwa nini uendelee kubaki nyumbani? Tunaendelea kukukaribisha sana. Basi niendelee nisikie mawili matatu kutoka kwa mwanamitindo, mtaalamu wa mitindo. Tumeambiwa hapa tutaona wakipita au wakionyesha maonyesho mbalimbali, wana mitindo wakionyesha jinsi gani maharusi wanatakiwa kuvaa na kupendeza na wanavalishwa na nani. Kwa hiyo tumsikie Mkwandule kutoka Mkwandule and Sons na yeye akijidadavua kuhusiana na nafasi yake. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Kulwa Mkwandule, ni mbunifu wa mavazi Tanzania na mmiliki wa brandi ya Mkwandule Sana. Kwa mwaka wa sita tunafanya Adorable, tumekuwa na maonyesho ya jukwani kama fashion show. Kiukweli mwaka hadi mwaka maonyesho haya yamekuwa yakiwa makubwa zaidi. Mimi nasema East and Central Africa Adorable imekuwa ikifanya vizuri hasa kwenye runway. Mwaka huu pia tunawashukuru sana ambao wamiliki wa maduka na designers ambao wanakwenda kushowcase katika siku hizi tatu, ambao wamecreate ajira kwa models ambao wanapita jukwani, kwa sababu hawa ni vijana wetu wako mtaani, wako nyumbani, lakini wamecreate ajira Adorable kuwapata wale watu waweze kutembea jukwani kwa kuvaa zile nguo, sio bure, wanavaa hizo nguo. Kwa hiyo kesho Ijumaa tutakuwa na designs tofauti tofauti, tutakuwa na Isalia, tutakuwa na Joy African Collection, tutakuwa na Bruno, lakini pia tuko na Jumapili tutakuwa na Flado, tutakuwa na Ima Casual, tutakuwa na Dahabo, tuko na My Wedding Solution ambao ni mama wa Adorable ambao hao ndio wameanza mwanzo. Kwa hiyo tuna bunifu mbalimbali na wamiliki wa maduka ambao wana nguo nzuri. Yes, kuna Flower Bar, Viva Flower na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wote hao watapita jukwani kuonyesha kazi zao. Kwa nini tuonyeshe kazi zetu jukwani? Kwanza unapata picha exactly ya nguo inavyomkaa mtu, lakini anakuja kuivaa hiyo nguo, ni professional wa kuvaa nguo na kutangaza nguo ya mtu mhusika. Kwa hiyo naomba tuje kwa wingi, tumeambiwa kiingilio ni kidogo kabisa, kwa hiyo tuje kwa wingi. Tumeshaona stage ishakuwa tayari hapa kwa ajili ya kupanda jukwani. Kwa hiyo nawakaribisha sana msimu wa sita Adorable, kiukweli Imepiga kiwango cha juu sana. Karibuni sana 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 sana, asanteni.
Asante sana. Basi bila kupoteza wakati, huyo alikuwa ni Mkwandule na amejidadavua kwa upande wake kuhusiana na fashion na ameelezea mapana yake anavyoifahamu Adorable Wedding Trade Fair. Naomba sasa ni tumsikilize moja kati ya masponsa ambao tuko nao ambao wanatufanya wewe Mtanzania tutazame hivi sasa, na hawa si wengine ni ST Bongo. Karibu sana Mr. Shikunzi.
Mimi nashukuru sana kwa kupewa fursa hii kuweza kuzungumza mbele ya halaiki ya watu. Kama mnavyofahamu, hii ni media, na kwa sababu hii ni media, na sisi tulikuwa watu wa awali kabisa kuweza kuanza na Adorable Wedding Trade Fair katika msimu huu wa sita. Tulianza collaboration yetu mwanzoni miezi miwili, mwezi mmoja na nusu au hata miwili iliyopita. Na katika miezi yote hii tumekuwa tukifanya nao kazi kwa uzuri kabisa. Tumeweza kuonyesha kazi mbalimbali za Adorable zilizofanywa tangu mwaka wa kwanza yumkini mpaka sasa mwaka wa sita. Kumekuwa na development kubwa sana as we talk. Mpaka leo tunapozungumza hivi kuna kazi kubwa sana ambayo imeweza kufanyika, na si ni fahari yetu kubwa sana kuweza kushiriki katika jambo hili la kihistoria kwa upande wa Adorable, na tumekuwa ni fahari kwa sababu tunaona ni fahari kwa sababu tumeendelea kuona Adorable ikikuwa. Mwaka jana tulichungulia kidogo tukaona ni jambo amazing, lakini mwaka huu tukasema hapana, it's better kama tutajoin na kuwa pamoja na Adorable. Sisi kama chombo cha habari, fahari yetu ni kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wa ST Bongo unaweza kupata kila kitu ambacho kitakwenda kuonyeshwa katika hizi siku zote tatu, namaanisha kuanzia siku ya kesho mpaka ile siku ya Jumapili. Na unfortunately imekuwa ni nzuri sana kwa sababu imewekwa kipindi cha weekend. Kwa hiyo tunaamini Watanzania wengi mtakuwa mko majumbani kuweza kufuatilia, lakini kwa wale ambao yumkini mko katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa jirani, kwa mfano Morogoro na kwingineko, mnaweza mkakimbia mkaja kujumuika. Kazi nyingi sana zitaonyeshwa kesho, na as we talk, mabanda yameshaanza kuwekwa katika hali ya uzuri na vitu kama hivyo. Kwa upande wetu sisi kama ST Bongo tutahakikisha kwamba coverage yote tunaifanya vizuri katika siku zote hizi tatu, na tunatamani kwamba wewe mtazamaji uweze kufuatilia matangazo haya moja kwa moja atakayokuwa akitangazwa kutoka hapa Mlimani City, katika kingamuzi chetu cha Star Times katika channel zifuatazo. Kwa wale wanaotumia dishi za Star Times utatupata kwa namba 401, na kwa wale wanaotumia antena, kama wewe una dishi la amini una antena, sio una antena, basi utatupata kwa channel 600, amini 161. Kwa hiyo hizo aina mbili za channels unaweza ukatupata na ukatutazama moja kwa moja. Nataka nikuhakikishie tuna the best production katika hii nchi, kuhakikisha tunakuletea wewe zao zuri kabisa la kile ambacho kitakuwa kikiendelea hapa Adorable. Kwa hiyo nikualike sana, nikualike kama utakuwa umeshindwa kwa namna yote, lakini kwa namna moja ama nyingine uko karibu na TV yako, unaweza ukafuatilia na kuona shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa hapa katika ukumbi huu wa Mlimani City.